الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، أما بعد. Ikiwa leo ni asr يوم الخميس, hii ni alasiri ya siku ya Alhamisi التاسع والعشرين من شهر الله ذي القعدة, ambapo ni tarehe 29 ya mwezi huu wa Kiislamu wa Dhulqa'da liami 1445 min alhijra, ya mwaka 1445 Hijiria. Tunaendelea na darasa yetu katika muda huu ala risalatin adhima ad-durra al-mukhtasara fi mahasin ad-din al-islami للإمام العالم أبي عبد الله عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. Na leo insha Allah taala tunaanza kuusoma mfano wa saba. Darasa ya mwisho tulisimamia na kuusoma mfano wa sita, alaysa kadhalik? Naam. يقول رحمه الله تعالى: المثال السابع, mfano wa saba katika mifano ambayo inatuonyesha mazuri ya dini hii ya Kiislamu. Na hii ni mifano michache ameiandika rahimahullahu ta'ala kama ishara juu ya mengine ambayo hakuiandika katika kuonyesha mazuri ya dini hii tukufu ya Uislamu. Miongoni mwa hiyo mifano ni mfano huu wa saba. Qal: ma jaat bihi ash-shari'atu min ibahati al-buyu'i wal-ijarat wash-sharikati wa anwa'i al-muamalat allati tutabadalu fiha al-muawadat baina an-nas fi al-a'yani wad-duyuni wal-manafi'i wa ghayriha. Anasema mfano wa tano ambao unaonyesha uzuri wa dini hii ya Kiislamu, ma jaat bihi shari'atu, ni yale ambayo imekuja nayo sharia ya Kiislamu. Ma jaat bihi shari'atu, ni yale ambayo imekuja nayo sheria, min ibahati albuyu'i, ikiwemo kuhalalisha mafungamano ya kibiashara. Min ibahati albuyu'i, ikiwemo kuhalalisha mafungamano ya kibiashara, mambo ya kuuza na kununua. Wal ijarati, na mikodisho mbalimbali, ima ukodishaji wa magari, vipando, pikipiki, baiskeli na mfano wake kwenye vipando, au ukodishaji wa nyumba na vinginevyo katika vyenye kukodishwa. Al-aqarat, kukodisha ardhi. Asema wal ijarati, na mikodisho mbalimbali, washarikati, na mashirika, kazi za kwenye mashirika, na hizi ni kazi za share na uwekezaji. Wa anwa'i almuamalat, na sampuli mbalimbali za miamalat, za mafungamano. Almuamalat hiya aluqud. Wa anwa'i almuamalat, na sampuli mbalimbali za miamalat, za mafungamano. Allati, miamalati ambayo tutabadalu fiha almuawadat, vinabadilishwa Ndani ya hiyo miamalat, fiha rajia ila almuamalat, tutabadalu fiha, vinabadilishwa ndani ya hiyo miamalat, ndani ya hizo biashara, almuawadhatu, vinunuliwa, albadai'. Almuawadhat nini? Albadai', zile bidhaa. Tutabadalu fiha, vinabadilishwa katika hiyo miamalat, almuawadhatu, vinunuliwa, vile ambavyo vinatembea baina ya muuzaji na mnunuzi, vinabadilishwa ndani yake katika hiyo miamalati, vinunuliwa baina nnas, baina ya watu, na hiyo ndiyo biashara. Fil a'yani ay adhawati almashhuda, katika bidhaa zenye kuonekana. Kwa maana biashara ima zinakuwa ni kwenye vitu vyenye kuonekana, ndio kasema fil a'yani, katika vitu vyenye kuonekana. Mkauziana shamba lile pale linaonekana shamba, mmeuziana gari, gari ile pale linaonekana, tufanye biashara. Nauziana nyumba, nyumba ile pale, tauziana kiatu, shati, suruale. Hizi ni al-a'yan, ni vitu ambavyo watu wanafanya biashara baina yao, wakiuza na kununua, na ni vitu vyenye kuonekana. Biashara zinafanyika kwenye vitu vyenye kuonekana moja kwa moja. Waduyun fil a'yani, katika vitu vyenye kuonekana zinafanyika biashara. Waduyun, na katika mikopo. Naam, alqardh, ziko biashara za kukopeshana baina yenu. Wal manafi' ay wa fil manafi', na katika biashara za manufaa. Biashara za manufaa ziko nyingi, kal ijarat, kama vile mambo ya kukodi. Kwenye kukodi hakuna bidhaa ambayo mtu anachukua akaondoka nayo. Unaenda kwa mwenye nyumba, unamwambia nataka unipangishie hapa, mnakubaliana kodi. Hii nyumba bwana, kodi yake kwa mwaka au kwa mwezi shilingi 100,000, mimi nataka unilipe miezi mitatu. Sawa, 100,000 mara tatu, 300,000. Unamkabidhi fedha zake, unaingia katika nyumba. Si kwamba ile nyumba utaibeba au utaila. Wewe unapata manufaa, unaishi pale. Kwa hiyo umelipia manufaa, utakaa pale wewe na familia yako mtastirika. Kwa hiyo kuna biashara za manufaa. Wal manafi'i, na manufaa, wa ghairiha, na mengineyo yasiyokuwa hayo katika muamalat. Jambo hili laonyesha pia uzuri wa Kiislamu. Uislamu umekuja kuhalalisha mambo haya, sisi kuuziana vitu na kununua baina yetu, kukodishiana, ikawa hununui si chako, lakini unakodisha ukakifanyia kazi kwa muda maalumu. Wewe uliokodisha ukapata faida kwa shida uliyokuwa nayo, na yule aliyekukodishia naye akapata faida yake. Mambo ya ushirika, panaingia mambo ya uwekezaji, biashara za share, zitaingia anwaa mbalimbali za ushirika, almurabaha, almudharaba na mfano wa hayo. Mambo haya yanaonyesha uzuri wa Kiislamu, kwamba sheria ya Kiislamu imetuletea hii miamala iko baina yetu. Anasema rahimahullah, faqad jaat ash-shari'atu al-kamila, kwa hakika imekuja sheria iliyokamilika, nayo si nyingine ni sheria ya Kiislamu, hiya shari'atu al-kamila. Faqad jaat ash-shari'atu al-kamila, na kwa hakika imekuja sheria iliyokamilika, yani hii ya Uislamu, bihilli hadha an-naw'i, kwa kuhalalisha hii sampuli ya muamala. Bihilli ay min at-tahlil, kuhalalisha. Bihilli hadha an-naw'i, imekuja hiyo sheria iliyokamilika kwa kukamilisha sampuli hii ya mafungamano ya miamala. Wa itlaqihi lilibadi, na kadhalika imekuja Sheria iliyokamilika kuiachilia huru sampuli hii, wa itlaqihi, na kuiachilia huru hii sampuli ya miamala hii, wa itlaqihi, na kuiachilia huru sampuli hiyo ya miamala, lilibad, kwa waja, ikawa watu wanaruhusa ya kufanya biashara kwa uhuru tu, wakakutana wenyewe masokoni, kwenye magulio, minadani huko, wakafanya biashara na ikawa ni jambo la halali. Faqad jaat ash-shari'atu al-kamila bihilli hadha an-naw'i, kwa hakika imekuja sheria iliyokamilika na kuhalalisha, sheria imekuja na jambo hili na kuhalalisha hii sampuli ya miamala, wa itlaqihi lilibadi, na kuiachia huru sampuli hii kwa waja, lishtimalihi ala almasalihi fi ad-daruriyati walhajiyati walkamaliyat, lishtimalihi kwa kukusanya kwake sampuli hii ya miamala, lishtimalihi ay lijam'ihi, kwa kukusanya kwake hii sampuli hii ya miamala imekusanya nini? Kwa kukusanya kwake ala almasalihi, kwa kukusanya kwake juu ya maslahi. Kuna maslahi mengi yanapatikana. Fi dharuriyati, katika mambo ya dharura, mambo ambayo hakuna budi ile yafanyike. Walhajiyati, na katika mambo ya haja. Kuna mambo ni ya kidharura na kuna mambo ni ya haja. Basi sampuli hii ya miamala ya Kiislamu imekusanya maslaha ya yote haya. Lishtimalihi, kwa kukusanya kwake hii aina ya miamala ya Kiislamu, ala almasalihi, juu ya maslahi, maslahi mengi tu. Fi dharuriyati, katika mambo ya dharura, mambo ya kidharura. Walhajiyati, na katika mambo ya haja. Na wanawachuoni wanataja farq baina ad-dharura walhaja, kuna tofauti. Insha Allah kila tukiendelea kusoma tutayajua hayo, lakini kwa ufupi, ad-dharura ikipatikana inaweza ikahalalisha jambo ambalo asili yake ni haramu. Ndio ile mnasikia ad-daruratu tubihu al-mahdhurat, mambo ya dharura yanahalalisha mambo ya haramu. Lakini ad-daruratu tuqaddaru biqadariha, pia mambo ya kidharura yanakadiriwa kwa kiwango chake, kuna misingi iko. Lakini mambo ya haja, alhajatu la tubihu almahdhurat, mambo ya haja hayahalalishi mambo ya haramu. Mfano ad-daruriyat, ad-darura ni hali ambayo wanaeleza wanawachuoni, hiya alhalatu allati idha lam yatanawal al-insanu fiha almuharram halaka au qarabahu. Dharura ni hali ambayo mwanadamu asipotumia, asipoliingia jambo la haramu katika hali hiyo, anaweza akaangamia au akakaribia kuangamia. Hali kama hiyo inaitwa halatu dharura. Mfano, mtu yuko porini safarini huko, kapata njaa kweli kweli, kila akiangalia hakuna kitu cha kula, njaa inazidi, anaona kabisa sasa mauti yanapita mbele yangu kwa njaa, lakini kuna chakula cha haramu kipo, labda pana mnofu huko mahali wa nguruwe pale, au kuna supu ya mbwa Wahehe wamechemsha wenyewe hapo. Sasa abakie afe au anaweza akatumia hii haramu? Anaambiwa atumie kidogo kwa kadri ya yeye kupata nguvu kutetea uhai tu. Kwa kama atakunywa, atakula finyango moja, utapiga supu kidogo, nusu kikombe ya mbwa, basi kwa kuwa anakaribia kufa itafaa kwake, hiyo ni dharura, sio tena ndo akae mnofu wa kwanza mara anaagiza pilipili, hakuna pilipili hapo, ndimu kidogo, Sasa wewe unazuia dharura au ndio unafunga siku? La, hizo ni dharura. Lakini alhaja wanasema hiya alhalatu allati idha lam yatanawal alinsanu fiha muharram dha'uf washtaddat alayhi almashaqqa. Ini alhaja ni ile hali ambayo inamkuta mtu asipotumia kitu cha haramu katika hali kama hiyo anadhoofika, au yanakithiri juu yake matatizo na dhiki, pata dhiki sana, lakini hawezi kufa. Sasa hiyo sio dharura, hiyo inaambiwa ni alhaja, hiyo ni haja. Sasa alhajatu la tubihu almahdhurat, mambo ya haja hayahalalishi mambo ya haramu. Ukifikwa na haja unaambiwa fa alayka bisabr walihtisab, fanya subra na mtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio hapa watu wanapochanganya mambo ya dharura na mambo ya haja. Ukimhoji mtu baadhi ya mambo anakutajia haja. Kwa nini wewe umefanya jambo hili? Si kuna haramu hapa na dharura shi. Akutajia dharura yake sio dharura, hiyo ni haja. Kama baadhi ya wanaharakati wanavyotoa hoja, haya, mbona mnawapeleka watoto wa kike kwenye mavyuo ya ikhtilati huko kuna mchanganyiko wa wanawake na wanaume, hakuna maadili, hakuna stara. Kwa nini unafanya jambo hili? Hii si jambo la haramu kwa mtoto wako. Takutolea hoja, bwana, sisi Waislamu pia tuna haja tupate madaktari wa kike kwa sababu wake zetu wanafunuliwa na nini. Kwa hiyo hiyo ni dharura au ni haja. Huu ni mlango tutakiwa tusomeshane sana. Wengine wanasiasa, haya, mbona umejiingiza huko? Wajua tusipokuwa huku sisi tukiwaachia wenyewe hawa hoja zao hizo, wajua lazima tuingie huko, tukiwacha wenyewe hapa tu. Kwa hiyo kuna mambo mangapi umeyakanyaga ya dini yako kwa sababu ya kutaka kura? Mambo mangapi umetanaza? Mambo mangapi ya haramu unayafanya kwa sababu ya kuwalinda wapiga kura wako na kutetea nafasi yako? Mengi. Kwa hiyo usipokuwa mbunge au usipokuwa meya, kuna nini? Tujalie Waislamu tutapata dhiki kwa sababu wewe haupo, tutateseka. Sasa ndio dharura hiyo. Hizo ni haja. Nani alikwambia haja inahalalisha mambo ya haramu? Pana mambo mengi, si ndio? Kwa hiyo hii miamala hii iliyoruhusiwa na Uislamu imebeba ndani yake maslahi katika mambo ya kidharura, walhajiyat, inapita hapo, na katika mambo ya haja, walkamaliyat, na katika mambo ya ukamilishaji. Alkamaliyat ni mambo ya kukamilisha mambo mengine, kama kupamba hivi na kutimiza. Mambo yote haya, mambo ya kidharura, mambo ya haja, mambo ya ukamilishaji kama kuna upungufu mahala, haya yote ni masalih, haya yote ni maslahi. Miamala ya Kiislamu imeyachunga maslahi yote hayo. Anaendelea nasema wafasahat ay ash-shari'atu al-kamila, wafasahat ay waatahat, na ikatoa hiyo sheria ya Kiislamu iliyokamilika. Wafasahat ay waatahat, na ikatoa hiyo sheria ya Kiislamu iliyokamilika lilibad, kuwapa waja fashan ay majalan, ikatoa nafasi. Wafasahat, na ikatoa hiyo sheria ya Kiislamu lilibad, kutoa kuwapa waja fashan, nafasi, ikaukunjua wasaa. Saluhat bihi, yakatengenea kwa nafasi hizo, ay bihadha almajal, bihadha alfasih. Saluhat bihi, yakatengenea kwa nafasi hizo, umuruhum, mambo yao hao waja, wa ahwaluhum, na hali zao, Wastaqamat maayishuhum, na yakasimama sawa sawa maisha yao, kwa sababu ya namna Uislamu ulivyozifungua fursa kwa Waislamu. Bali endelea, washaratat shari'atu, na ikashurutisha sheria. Washaratat shari'atu fi halli hadhihi al-ashiya'i ar-ridha min at-tarafain, na ikashurutisha sharia ya Kiislamu fi hilli, ndio sawa sawa, fi hilli hadhihi al-ashiya'i, katika kuhalalisha vitu hivi vilivyotajwa, hii miamala iliyotajwa hapa, ikashurutisha nini? Ar-ridha min at-tarafain, kuridhiana baina ya pande mbili. Wa sharatat shari'atu, na ikashurutisha sharia ya Kiislamu fi hilli hadhihi al-ashiya'i, katika kuhalalisha vitu hivi katika hii miamalat, ar-ridha min at-tarafain, kuridhiana baina ya pande mbili, upande wa muuzaji na upande wa mnunuzi. Sheria ya Kiislamu katika miamalat imeweka sharti la kuridhiana. Ndiyo maana pana majlisul khiyar katika milango ya buyu', pana kile kikao cha kuridhiana. Albayi'ani bil khiyar ma lam yatafarraqa wa kana jami'an, wauzianaji wawili wana khiyari ya kuuziana au kuacha, muda wa kuwa hawajafarikiana. Kaa fikiria, angalia bidhaa, geuza mara mbili mbili, kama ni kutesti testi. Baada ya hapo umekubali bei, umelipa. Muuzaji naye angalia pesa yako vizuri bwana, sio kwa kaniambia nimekupa feki. Angalia bwana, angalia pale, hesabu zimetimia, shukrani bwana, asante, andika risiti yangu. Mkishaachana tu kazi imeisha, biashara imekwisha. Usije na stori zingine sasa hapa. Wajua nimefika hapo mbele, nikagundua bwana, mimi ni mtu wa Simba bwana. Sasa hii rangi nyekundu hii naona kama au mimi ni mtu wa Yanga, hii rangi nyekundu hii naona kama, kwani hukujua ni nyekundu ukatununua? Unaweza ukamkatalia tu, biashara imeisha. Si lazima umtolee kifaa kingine kumpa cha rangi anayotaka yeye. Hizi ndio taratibu za Kiislamu. Kwa hiyo utaratibu wa Kiislamu umeweka ridhaa baina ya pande mbili. Wa sharatat shari'atu fi hilli hadhihi al-ashiya'i, na ikashurutisha sheria katika kuhalalisha vitu hivi, aridha min at-tarafain, kuridhiana baina ya pande mbili, kwa maana upande wa muuzaji na wa mnunuzi. Washtimal al-uqudi ala al-ilmi, pia ni masharti yamewekwa hayo. Wa jamaa al-uqud, na kukusanya mafungamano haya ya biashara juu ya elimu. Washtimal al-uqudi ala al-ilmi, na kufungamana au kukusanya hizo biashara juu ya ilmu. Washtimal bimaana wa jamaa, washtimal al-uqudi ala al-ilmi, na kukusanya hizo biashara juu ya ilmu, ziwe ni biashara ambazo zinafanyika na watu wanajua biashara hizo. Usijiingize kwenye biashara usiyoijua ukadanganywa na ukawadanganya watu. Lazima uwe na elimu na hicho ambacho unakifanya. Bali si hilo tu, wa ma'rifata al-ma'qudi alayhi, na kukijua kile chenye kuuzwa. Kwa maana biashara zimewekewa masharti haya, lazima papatikane maarifa. Wa ma'rifata al-ma'qudi alayhi, na hili ni sharti pia. Sheria imeweka sharti hilo, sheria imeweka sharti la kukijua, wa ma'rifata, na kukijua al-ma'qudi alayhi, kile chenye kuuzwa, kile ambacho unafungwa muamala juu yake, kwa maana chenye kuuzwa lazima kifahamike. Usiuze kitu ambacho hakifahamiki, lazima kifahamike wasifu wake. Kadhalika wa mawdhu'i al-aqdi, maatufu yake ni ya juu, ay wa ma'rifata Maudhu'i al-aqdi, na pia ifahamike maudhui ya biashara, ay nau'iyati al-aqd, aina sampuli ya biashara mnayoifanya. Mnafanya biashara ya aina gani? Tunafanya kwa kesh au kwa kulipa kidogo kidogo, ni naqdan au taksitan? Tujue naqdan am qardan, ni ya keshi au ni ya mkopo. Nauiyat al-aqd lazima yafahamike hayo. Wa ma'rifata ma yatarattabu alayhi min ash-shurut, vile vile ikaweka sheria, ikaweka masharti sheria ya kuyajua yale ambayo yanafungamana. Wa ma'rifata ma yatarattabu alayhi min ash-shurut, na kuyafahamu yale ambayo yanafungamana juu ya hiyo biashara katika masharti. Wa ma'rifata, na kuyafahamu ma yale ambayo yatarattabu alayhi, yanafungamana juu ya hiyo biashara minashuruti, katika masharti, muamala ufahamike masharti yake. Kisha anasema wa mana'at, na ikazuia sheria ya Kiislamu min kulli ma fihi dararun, kutokana na kila ambalo kuna ndani yake madhara. Angalia Uislamu wa mana'at, na ukazuia Uislamu min kulli ma fihi dararun, kutokana na kila ambalo ndani yake kuna madhara, wa dhulmun, na dhulma. Biashara na miamala kama hiyo ikazuiwa na Uislamu, ni miamala ya haramu. Akataja katika kama kupigia mfano wa biashara zenye madhara na dhulma, min aqsami almaisir, katika vigawanyo vya kamari, ni katika iliyokatazwa haya Min aqsami almaisir, katika vigawanyo vya kamari, kwa maana kamari kwa sampuli zake zote, haya hayafai. Wariba, na katika vigawanyo vya riba. Waljahala, na kutokufahamika biashara. Waljahala, na kutokufahamika, ikawa watu wanauza vitu ambavyo havifahamiki au hawavimiliki, pana kuwahadaa watu. Hapa panaingia vitu vingi sasa, inaingia alghash, mambo ya ghishi yanaingia, walkadhib, uongo, walkhiyana, kufanya khiana, yote yanaingia. Haya ni mambo yamekatazwa. Thumma yaqulu rahimahullahu ta'ala, faman ta'ammala almuamalat ash-shar'iyya, na yeyote mwenye kuizingatia miamala ya kisheria faman ta'ammala almuamalat ash-shar'iyya, na yeyote mwenye kuizingatia akatafakari kwa kina kabisa, yeyote mwenye kuizingatia miamala ya kisheria, ra'a irtibataha bisalahi ad-dini wad-dunya, ataona kufungamana kwake miamala hiyo kwa kutengenea dini na dunia. Ra'a irtibataha bisalahi ad-dini wad-dunya, ataona kufungamana kwake hiyo miamala ya Kiislamu kwa kutengenea dini na dunia. Kwa maana ataona kwamba miamala ya Kiislamu ni vitu ambavyo vina mafungamano makubwa sana na kutengeneza dini na dunia. Yani almuamalatu ash-shar'iyya, miamala ya Kiislamu ya kisheria imekuja kuchunga ustawi wa dini na dunia kwa hakika hasa. Na watu wakiharibu miamala wakaipeleka ndivyo sivyo, ikaenda kinyume na sheria, basi maslahi ya dini na ya dunia yatakosekana. Wewe angalia mizozo, angalia magomvi, pengine yatokea magomvi baina ya marafiki ambao walikuwa ni marafiki hasa, baina ya ndugu, wengine ni ndugu wa damu wa karibu. Angalia fitna zinazopita baina ya watu, kafikia mahala wengine wakadhuria, wakafanyiana madhara, mtu akamjeruhi mwenzake, mwingine akamuua mwenzake, mwingine akaenda kwa mganga mchawi akamroga, akamtia kichaa, mtu ghafla amekuwa mwehu. Kuna watu waliopeleka miamala ndivyo sivyo, ikakosa uadilifu na usawa, dhulma nyingi zikatokea.
Yale maslahi ya dini yakaharibika na yale maslahi ya kidunia yakaharibika, ikawa ni magomvi, mizozo na mabifu yamejaa. Watu hawazungumzi, watu hawasalimiani, wengine wanaviziana, wagongana na magari. Hamyasikia hayo? Kwa sababu ya mambo ya kibiashara. Ukiuliza utaambiwa kuna sehemu walizozana kwenye biashara. Kwa hivyo miamala ya Kiislamu ina maana kubwa sana. Kwa hivyo atakayechunguza miamala ya kisheria ataona mafungamano yake miamala hiyo na kutengenea dini na dunia. Si hilo tu, washahida lillahi bisi'ati rahma, bali atamshuhudilia Allah kwa ukunjufu wa rahma, wa tamami hikma, na utimilifu wa hikma. Ataona namna Uislamu ulivyochunga adabu za miamala. Utakaposoma milango ya albuyu' wal muamalat, ukisoma fiqihi ya Kiislamu milango ya buyu' wal muamalat, ukaangalia zile adabu na yale masharti na zile kanuni za kibiashara, utajua hii ni sheria ya Allah wala si sheria ya mwanadamu hii. Na utajua upana wa rahma ya Allah, namna sheria ya Kiislamu ilivyoleta wepesi kwenye miamala. Kila penye ugumu pana wepesi, na namna utimilifu wa hikma za Allah ulivyokuwa wa juu. Haithu abaha subhanahu wa ta'ala, kiasi ambacho amehalalisha subhanahu wa ta'ala liibadihi, kwa ajili ya waja wake, jamia at-tayyibat, yote yaliyokuwa mazuri Allah amehalalisha, min makasibi, katika machumo, wa mataimi, na katika vyakula, wa masharibi, na katika vinywaji, wa turuqil manafi'i, ay wa min turuqil manafi'i, na katika njia za manufaa, almunadhamati, zilizopangwa, yani zilizo katika utaratibu, wa turuqil manafi'i, na njia za manufaa, almunadhamati, zilizopangiliwa, almuhkamati, zilizowekwa katika ufanisi. Mtu ataliona hilo namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyohalalisha yote yaliyo mazuri katika machumo yetu, katika biashara zetu, vyakula vyetu, vinywaji vyetu, na katika njia za kuleta manufaa zilizopangwa na zilizokuwa katika ufanisi wa hali ya juu. Hili ni jambo la saba, adhim, adhimun jidda. Kwa hivyo ndugu zangu katika iman, Uislamu umeyachunga haya kwa kiwango cha juu sana, na Uislamu unatufundisha tuitafute dini yetu kwa juhudi kubwa. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah, natumia kwa ile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa katika ilmu wasiha, elimu na afya, amani katika mji wako. Tumia hayo kuitafuta nyumba ya akhira, toa juhudi zako zote. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, lakini usisahau nasibu yako ya dunia, sehemu ya dunia yako usiache. Naam, tumia yote uliopewa, akili, elimu, ujana, mali, afya, amani, tumia yote hayo kuitafuta akhira. Wabtaghi fima ataka Allahu dar al-akhirah, ndio jambo la kwanza hilo Allah anatuambia. Lakini msisahau fungu lenu la dunia. Kwa hivyo Uislamu ni dini, lakini pia ni dunia, na dunia unapoitumia kwa ajili ya dini maslahi yake ni makubwa vile vile. Kwa hivyo tunasoma pia mambo ya kidunia na tunayafuatilia, sio mtu unakuwa zuzu kabisa hata katika biashara ambazo unafanya, si sawa. Lazima ujue system za kidunia kwenye biashara hizo zikoje, maana kwenye hizo biashara pana matapeli, pana madalali huko katikati, Lazima ujue system za dunia zinakwendaje. Hapa ninapoagiza mzigo wangu ndipo huyu wakala, huyu ni wakala wa kweli muaminifu, au hao ni waizi wa mtandaoni? Umepigwa huku, umepigwa kule, mambo huyafuatilii, waenda ovyo ovyo tu, darueshi darueshi tu. La, fuatilia mambo kwa kina, jiridhishe katika haya mambo ya kidunia. Alafu pia upige darubini sasa katika huo muamala kwa upande wa sheria. Nimeshajiridhisha biashara iko sawa, wale ndio wenyewe hasa ndio madila wenyewe wale, Ndio wenye shirika wale. Swali la pili, ile kazi ni halali? Ule muamala ulivyokaa baina yangu na wao kisheria ya dini yangu umekaa sawa? Tafuta na hilo pia. Hujui shifaul ayyi sual, tafuta mashekhe sasa waelezee ile biashara ilivyo. Si hujui, kaeleza nafanya hivi, nanunua hivi, nafanya hivi, alafu napokea hivi, nauza pale, napata hichi, vipi? Mashekhe waiangalie fatawa zisome, waambie ai, mashaallah, safi, halalan tayyiba, ndio uingie sasa. Sio unajiridhisha katika mambo ya kilimwengu tu, alafu unatia mtaji pale, unaagiza mzigo pale, baadaye unaambiwa lakini kaka, huo muamala unaonekana una vumbi vumbi kidogo, eh? Unaanza kutoa macho, hebu ulizia mashaka kidogo, inaonekana muamala kama si sawa. Unaanza kuwachukia wale wenye kukwambia hivyo, kwa sababu ushanogewa na faida. Nani kasema? Mashekhe wanasema. Unapewa fatawa, ukiona umesoma fatawa inakugonga imekukita, unatafuta khilafu. Ina maana msimamo ni utu, mashehe wengine tayari wewe ushakwenda na maji. Basi wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi alkiram ajma'in, walhamdulillah. Natosha hii.